Amjambo. Hiyo ni ya wamama na wazee. Saseni. Ai, saseni. Nilikuwa na expect mweke kaswaga hapo. Sasa hata mnakataa mnaniangusha hivyo jamii na nimewasalimia salamu yenu. Nikisema saseni mnasema poa na ye. Angalau hizo zirudi nyumbani kidogo. Saseni. Hapo ni saa? Kwa majina ni ndugu Jona Waitage, mume wa mke mmoja, baba wa vijana wawili, kwa majina anaitwa Abs. AB. Ab, yani kwa wingi ni Abs. Usiniulize wanako, hiyo ni ndio nini, hiyo ni shauri yako na babu yako. Lakini kwa leo tunamshukuru Mungu. Nilipokuja katika kanisa hili lilikuwa na paa, halikuwa na ukuta. Ilikuwa imesimamishwa tu na pillars hivi. Hata nilikuwa nashangaa nikifikiria hizo pillars ndio zitatengeneza, kumbe mlijenga ya mawe. Mimi maana nimekaa sana, imagine na ni hapa tu. Hiyo ni hatari elder. Yeah. Imagine tuko hapa Voi Central na hatukaribia. And that's why ninashukuru tumekuja na ndugu Kioko pale. Na nashukuru pia wale ambao pia hata kama hatujapanga, naona Voi Central tunapendana, ni kama roho tu anasema endeni mutima. Ndugu, si wave tu. Very good. Dan, wave. Jamani ladies, hakuna wenye ametoa company. Hata si niseme tu Esther, usalimiane, wave tu.
Joyful Sabbath.
Hawajui. Joyful Sabbath,
Joyful Day.
Joyful Day. Si mimi ndo nasalimiana, ni yake. Ndio nilikuwa na amplify. Kwa hivyo kabla ya lolote napenda tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, imekupendeza masaa haya kwa njia ya pekee tuweze kusikia kutoka kwako. Hebu kuwa mwalimu kuanzia sasa mpaka tamati, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Labda ukashangaa sana, mahubiri yangu si kama vile unavyofikiria. Mimi natumia njia ile Mungu atakayenielekeza, kwa hivyo sifuati taratibu fulani. Ati wewe sijuanza na aya hii, fanya hivi, naanza na wito. Kama umetoka shule juzi, jana, hata leo asubuhi, yaani umetoka shule tu hivi karibuni, baada ya kufunga sasa uko likizoni, kanyaga mbele tuombe pamoja. Na kupatia tu dakika sekunde 30. Imebaki 29. 28, 27, 26, 25, 24. Umetoka shule juzi, ndio naongea, hata kama umetoka nursery ama class 1 ama standard 8 ama standard 12 ama university.
Wewe enda kaombewe,
18, 17, 15, tunateremka masekunde ndio hizo.
enda kaombewe. Unaona tu wewe ulikuwa shuleni, hujatoka shuleni?
11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tunaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwamba wa wokovu wetu, na walete ndugu na dada hawa watoto umewalinda mpaka wakakuja salama. Kuna wengi tumesikia wakiumia ama kupata janga mbalimbali shuleni, lakini jina lako litukuzwe Yesu, kwa sababu umewaleta salama. Kwa njia ya pekee Baba, nawaweka mikononi mwako wote, ukawalinde katika likizo hii, iwe likizo fupi iwe ndefu. Baba, ukawalinda kwa mkono wako ulionyoshwa, ukawaepusha na janga zote ambazo shetani anawapangia, ukawafunike kwa damu ya Yesu Kristo, na malaika zako kuanzia sasa wakafanye kituo juu yao, ukawape uamuzi mzuri katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Mkaketi. Ningeanza na hadithi ya watoto. Hadithi ya nani? Watoto hamjambo. Sasa kama mtoto uko mbali karibia, maana sasa mimi nataka kutoa hadithi. Kulikuwa na mama mmoja. Mama wangapi? Alikuwa na watoto vijana. Watoto nini?
Kama huyu na
Nasikia hadithi.
hebu simama waone kama nani hawa marafiki zangu, sawa? Hebu ketini. Sasa huyo mama akawa ana, unajua vijana hatujui kazi mingi, tunapenda kucheza mpira, kuendesha gari na nini ingine,
Doli.
baiskeli kule nje, si nda? Mama akawa anasema John, James. Sasa ndio majina alikuwa anaita. John, fagia nyumba. James, osha nini? Vyombo. Haya. John, leta sufuria. James, leta sahani. Imagine tu kila siku. Sasa mpaka wakakaa wakafikiria, kwa nini mama hajasema sahani? Fikiria. Ah, tumejua tutaanza kugo. Wakaenda akasema, sasa tafuta kalamu na karatasi, tuandike karatasi. Sasa wakakuja wakasema tunaandika karatasi. Wakakuja wakachukua karatasi, wakaona leo ni leo. Walipoandika karatasi, wakakuja hapo wakaweka karibu na mahali mama. Si unajua mama anakuwa na kioo ingine hapo kwa bedroom. Akangoja saa ile mama anataka kwenda kazini, hajafagia, hawajafanya nini, hawajaosha vyombo vya jana jioni. Wakaenda wakaweka karatasi hapo hivi. Si ninasema ile yenye waliweka, wakaweka hapo. Mama akajitayarisha, akajitayarisha, leo anajiona kwa kioo ndio akuja aambie ni vipi. Akuja akakuta karatasi, mgomo wa kuosha vyombo na kufagia umeanza. Akaenda akasema, John, mumeamua sawa. Wameamua. Hata yeye akaamua aende kazini. Aliporudi akawa ameandika karatasi yake. Mama akaandika karatasi yake. Sasa nitafuta karatasi ya mama, akakuja akaweka hapa, mgomo wa kupika umea. Lakini ya mama hakuweka hapa kwa, aliweka karibu na mlango mahali wanachezea wakikuja. Wakakuja, oh, mama, tunasikia njaa. John, James, angalia pale. Wakaenda wakaangalia, mgomo wa kupika umea. Walienda wakalala wakiwa wameshiba, si ndio? Wakaamka asubuhi, wakaenda yao, wakatoa karatasi, wakakuja wakaekelea juu. Mama alipoangalia asubuhi, alipoamka kuangalia kioo, akaangalia mgomo wa kuosha na kufagia unaendelea. Mama naye akakuja akachukua karatasi yake, akaandika, hajapika chai, akuja akaekelea kwa akina John, mgomo wa kupika una. Akatoka akasema, mshinda salama, nimeenda wapi? Hii, na tumefikiri tumevumilia usiku ya hapana, hii inatumaliza. Walijua mama wako karibu kurudi, wakaamua sasa, kwa sababu mama wako karibu kurudi, wakachukua karatasi sasa, wakakuja wakaandika sasa kwa ile ya mama, mgomo wa kupika na wa kuosha vyombo na kufagia umekwi. Wakaosha vyombo, wakafagia nyumba, wakadeki kila kitu. Mama alipofika akakuta mgomo umefanya nini? Akakuja akaangalia, mgomo umeisha. Basi mgomo ulipoisha, mama akaenda akaandika yake, si ndio? Akuja akabandika hapo juu, mgomo wa kupika umefanya nini? Umekwisha. Akatoka akaenda jikoni akafanya nini? Akapika. Maswali kwa watoto. Maswali kwa nani? Ni wangapi huwa wanapenda kugoma? Mzazi akisema fanya kitu anasema hapana. So kuanzia leo baba ama mama akisema kitu tunafaa. Hiyo ndio nyinyi watu wakubwa mmejibu. Watoto hamjajibu. Watoto, baba ama mama akisema kitu Akituambia tufanye kitu, tunakataa ama tunafanya?
Nafanya.
Kuanzia leo tutakuwa tukifanya. Na waambie watu wazima, sisi sote tutasema, tuambie watu wazima hivi, Mungu akisema tufanye. Haya, tuambie watu wazima. Mnawapoint. Kama mtu mzima karibu na wewe mwambie. Haya, 1 2 3. Mungu akisema. Hamjaambia vizuri. 1 2 3. Haya, tuombe kwa ajili ya watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tumejua kwamba kama vile wazazi wakituagiza tunafanya, vivyo hivyo unapotuagiza wewe Mungu utusaidie kufanya. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Kitabu ni cha Ufunuo sura ya 20 aya, anza na nyuma leo, tunaanza na nyuma Biblia pale. Kitabu ni cha Ufunuo 20 mstari wake 22 mstari wa 20.
Nasoma.
Ufunuo 22:20 inasema, yeye mwenye kushuhudia haya asema, naja, naam, naja upesi. Amina, na uje Yesu. Katika Biblia yote unapata Mwanzo inaanza mpaka inamalizia Ufunuo, tukijua ya kwamba Yesu Kristo anarudi mara ya ngapi? Ya pili. Yesu mwenyewe akashuhudia Yohana, akamwambia naja upesi. Yohana akasema, mwenye kushuhudia haya ambaye ni Yesu ameniambia kwamba naja nini? Upesi. Yohana akamalizia kusema na uje Bwana Yesu. Topic yetu ya leo inasema njoo upesi Bwana. Njoo upesi Bwana. Jesus come quickly. Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena. Amina na uje e Bwana. Amina na uje e Bwana. Hiyo ndio title ya leo. Amina na uje upesi Bwana. Lakini wakati mwingine tunapoongea juu ya kurudi kwa Yesu, unajua tunapoongea kurudi kwa Yesu, watu wanaangalia, unaangalia kama yuko mbali, kama yuko wapi? Mbali. Kwa watu wazima anatoa hadithi. Siku moja president wa Seventh Day Adventist dunia nzima kwa saizi anaitwa nani? Hamna habari wala muhtasari, si ndio? Ndugu anaitwa nani? Anaitwa sauti, na aliyekuwa alikuwa anaitwa nani? John Paulson. John Paulson akasema anataka kutembea amuone rais wa nani? Wa Kenya. Aliposema anataka kutembea aone rais wa Kenya, waliokuwa wakimkaribisha ni East Central Africa Division President na wale wa Kenya Union wote, East African Union. Wote. Wachungaji wakawa wamekaa pale wakiongozwa na mtu mmoja anaitwa Blasious Ruguri, Pastor Blasious Ruguri akiwa ndio president wa East Central Africa Division, akiongoza halaiki ya kuja kumkaribisha nani? Kumchukua president wa wapi? John Paulson kwenda kumwona rais. Wakawa wanangojea ujumbe, waliambiwa ya kwamba kesho president atawaona katika ikulu ya Nairobi. Kwa hivyo fanyeni hivi, nyinyi kueni tayari saa yoyote. Wakavaa suti zao wakawa tayari. Walikuwa wamekaa pale Hilton Hotel, Hilton Hotel pale Nairobi. Hapo ndio walikuwa wameboard wale mapastors wetu. Katika kukaa pale wakaamuka saa 12 wakisema, unajua president anaweza itana saa yoyote, lazima tukue nini tayari. Wakakaa ikafika saa 2, Blasious Ruguri, kwa sababu yeye ndiye anaongoza ile delegation ya Adventist pastors kwenda kumwona president, wakapiga White House, sorry, wakapiga State House, wakaambiwa nyinyi kaeni tayari, when the president is ready to meet you, yani wakati president atakuwa tayari kuwaona atawaambia kaeni tayari saa yoyote.
Saa yoyote anaweza tumana gari. Wakakaa, saa 4 ikafika, saa 6 ikafika, wakawa hawataki hata kukula kwa sababu wanaweza wekewa chakula hivi, delegation ya president ifike, na wakaondoka. Wakawa wako karibu hapo reception, wamekaa wakingoja delegation ya president, maana wakati wowote the office of the protocol itafika na watachukuliwa waende wakamwone rais. Ikafika saa 9 bado wanangojea, wakijua kwamba tutakapofika pale tutaenda tukula na tusherekee tunapoongea na president wetu wa Jamhuri ya Kenya. Ilipofika saa 9, Blasious Ruguri akamwambia Jan Paulsen, ninakuomba tafadhali nenda to your room. A delegation ama the house of protocol wakifika tutakuchukua. Basi Paulsen akaingia kwa room yake akaendelea kungoja pale, wale wakaendelea pale kungoja. Saa 11 inaelekea, wamechoka, wamengoja, wamepiga miayo, oh, wamechoka. Wakati huo matumaini yakaanza kudidimia. Rafiki yetu Blasious Ruguri, kiongozi wa East Central Africa Division, akasema na hii jumba la kubwa hili sijawahi liangalia. Wale ambao hamjui, Hilton Hotel ni hoteli moja imekaa kona, na hapa juu kuna mviringo wa ghorofa. Jamaa akaamua azunguke round moja wakingojea nani? House of Protocol iwachukue. Akatoka pale nje akasema delegation akifika one minute hii haiwezi maliza, kama 2 minutes hivi nitakuwa nimezunguka. Akatoka pale akazunguka Hilton Hotel, akazunguka na akafanya nini? Akarudi. Dakika kama 2-3 hapo, maana hakutaka ku waste any time, kwa sababu office of the protocol inaweza kufika saa yoyote, na wakifika huwa hawafanyi nini? Basi ndugu yangu alipotoka tu kidogo na kuzunguka, akafika pale, akaenda akauliza reception, wale pastors na wale elders walikuwa hapa wameenda wapi? Akaambiwa wagani hawa? Mimi ndio naongoza delegation ya Seventh Day Adventist kutoka hapa na kutoka Marekani kuwaongoza kwa president. Wako wapi wale watu? Akaenda kugonga gonga room ya Ted Wilson, akakuta iko empty. Iko nini? Akauliza vizuri. Alipouliza akaambiwa the house of protocol came and they have gone. Yaani ulipotoka tu kidogo, eh? Ulipotoka tu kidogo, naongea na mtu, naongea na binadamu. Walipotoka tu kidogo, oh, ofisi ya rais ikafika na wamechukuliwa, wamefanya nini? Lakini si mimi ndio ninaongoza, si mimi ndio ninaongoza ya kundi. Akawa amechelewa kwa dakika moja, si mbili, ila alienda kwa dakika ngapi peke yake? Aliondoka kweli. Alipofika katikati, anaporudi sasa, kwa hiyo dakika moja akawa amechelewa, akaambiwa tu wameondoka saa hii hii unapoingia, akawa amechelewa. Nasema hivi, Yesu Kristo anarudi hivi karibuni. Unajua, tangu mimi nilipokuwa mdogo kama nyinyi, kama nani? Nyinyi, nilikuwa nasikia Yesu ako karibu kurudi, nikangojea. Siku hiyo kulikuwa na chama moja Kenya ilikuwa inaitwa KANU. So siku hata nimesikia kwamba kutakuwa na michafuko, kukakuja multiparty, nchi ikaanza kuchafuka, kukakuja na post election, tukaanza kuwa na vita hapa Kenya. Yaani kuanzia hizo siku nikawa nimeona kumbe Yesu sasa anaanza kukaribia. Ile vitu vimeandikwa katika kitabu cha Biblia ndio zinaanza kukaribia zikifanyika moja kwa moja. Juzi mtetemeko wa ardhi ulitokea, ilikuwa tarehe ngapi ndugu? Watoto ni wangapi walisikia kukitetemeka? Ulifanya nini? Wewe ulifanya nini? Ulinyamaza. Na wewe uliogopa. Kuna mwingine aliniambia alifukuza watoto kwa nyumba, anawashikia kwa mlango, mnakimbia wapi? Rudi. Wacha hiyo, hiyo ni yenu na watoto. Pale majirani zangu ninapoishi walichomoka nje mbio wakisema Yesu amerudi. Wengine nikawa nasikia hata wakitubu, Kidogo nilipokuwa nikipita pita katika stesheni za redio, redio moja sijui inaitwaje, iko somewhere hapa, sijui iko undani ama iko wapi, ikiwa inatangaza watu wanapiga simu. Hiyo redio station inaitwa nini na ya Kiswahili?
Sifa.
Si Mwenedu na sio hii Biblia husema, kuna ingine ya area hii sijui iko wapi.
Sifa. Sifa FM.
Kisima eh?
Sifa FM.
Sifa whichever. Lakini nilisikia watu wakipiga simu. Wengine wanasema nilitubu tubu toba zote. Hapana, hiyo Yesu hajakuja hapo. Hiyo ilikuwa mtetemeko, ni dalili. Lakini kuna watu wengi sana ambao wakiambia kwamba Yesu amekaribia, kuna mambo mawili. Kuna watu wanao kejeli wakisema Yesu hajarudi ama harudi haraka, na kuna wale ambao hawakejeli wanasema Yesu anarudi, lakini kwa wenyewe wanaishi kana kwamba Yesu hakuji kesho. Wale ambao wanasema we are here to live, tuko hapa tu, Yesu hakuji karibuni, wanakaa wakiassume ya kwamba tunangojea kanamba fulani, ati unakuja unadungwa 666 666. Nani alikwambia inadungwa hivyo? Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni porojo za watu. Juzi nikitembea katika town pale, nilipofika katika sehemu ambayo ndugu yetu Kioka anafanyia kazi, nikakuta kitu ndugu wale wakaniambia wanashona pale. Kuna watu wameleta karatasi hapo, unaona wameweka hata wanyama wakisema 666. Hakika hii ni namba. Nani alikuambia? Kwanza hiyo huduma namba haihusiani chochote na 666. Hiyo tutajadili baadaye. Lakini nikaambia lete hiyo karatasi. Nilipoipata hiyo karatasi nikachukua namba imewekwa pale. Nikasema lete, nikapiga hizo namba. Nikamuuliza, ndugu, naona unatishia watu. Hebu nieleze. Akajaribu kunieleza. Nikamwambia hii imesemekana namba vipi vipi, tukaongea mambo mengi. Akaniambia wewe unaniuliza maswali ya nini mingi? Nikamwambia kwa sababu wewe ndio umeandika karatasi hii. Na aliniambia kwa Malindi. Nikamwambia kama umeandika karatasi hii na imeenea mpaka eneo hii ambayo nimekuambia mimi niko Voi, sio ni kumaanisha kwamba unadanganya watu wengi. Nani sijui nini nini. Sikia na usikie ndugu yangu, nataka kukueleza. Sitaki kuambiwa sijui nini. Nikaambia manabii wa uongo, nyinyi ndio mnahatarisha watu. Hamsomi Biblia, mnakuja kupumbaza watu. Nini sitaki uniambie ding, akakata. Uzuri nilipokuwa nikiongea nilikuwa nimeongea na wale ndugu, nilikuwa nimeweka loudspeaker wasikie. Nikiongea na huyo ndugu, wajua ni nabii wa uongo. Wakacheka wakisema hata mpaka amekataa kuongeleshwa kwa simu. Kama ni pastor si angekubali na ashauri huyu ndugu. Nasema hivi, kitabu cha Petro wa pili 3. Petro wa pili 3 aya yake ni 3 na tutagonga mpaka 7 hapo. Usijali hata kama huna Biblia nitakusomea. 3:3 mpaka 7 inasema, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka za watu wenye kudhihaki, wazifuatao za tamaa zao wenyewe, na kusema iko wapi ahadi ile ya kuja kwake? Kwa maana tangu hapo baba zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hiyo tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana hufumba macho wasione ya kuwa kwa neno hilo kulikuwa kuwa zilikuweko mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanywa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Na hayo dunia ile ya wakati ule iligharikishwa na maji ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekewa akiba ya moto kwa neno lilo hilo, zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu. Kama vile dunia ya kale iligharikishwa wakati wa Nuhu, hata sasa Mungu huyo huyo aliyesema ndiye anayesema ya kwamba Yesu anarudi upesi. Unapoangalia katika mikakati hata ya Kenya, ukiangalia serikali inapopanga mikakati, inapanga mikakati bila Yesu, bila kusema Yesu anarudi upesi. Utasikia hii ni Vision 2030. Hii ni Vision 2050, Vision 2020. Lakini Mkristo unapoishi, lazima unapopanga mikakati ujue ya kwamba Yesu Kristo anaweza kuja dakika yoyote. Ati tunangoja tusikie National Sunday leo ikitangazwa. Nani alikwambia lazima ifike hapa? Nani alikwambia? Ulisoma Biblia gani? Lakini nataka kukuhakikishia hivi, ukuwe tayari siku yoyote. Siku gani? Unaweza kuwa ukingoja itangazwe, unapoenda kukula dhambi zako na raha zako. Imagine umeenda tu saa hiyo umejiburudisha tu za kutosha. Hiyo kutangaza kwenye ulikuwa unangoja ikatangazwa.
Ukasema acha nikimbie nitubu. Unapoanza step ya kwanza kukimbia kwenda kutubu, Yesu arudi, utafanya nini? Utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama, kimbia. Nasema hivi, ni wakati wako wa kujitayarisha saa hizi na uanze kuishi kana kwamba Yesu anarudi the next minute. Kwa hivyo tusije tukawa tunaunga mkono hawa wanaodhani ya kwamba Yesu harudi hivi karibuni. Lakini sasa tukajiuliza, kwa nini Yesu arudi sasa? Ndiyo tumejua anakaribia na tuwe tayari siku zote. Kwa nini aje mara ya pili? Mwanzo 3:15. Yesu anarudi kwa sababu fulani. Baada ya Mungu kutuumba, alituumba kwa sura na mfano wake, akatuweka katika shambani la Edeni kupitia kwa wazazi wetu wa kwanza Adam na Hawa. Lakini binadamu wakaasi mbele za Mungu. Binadamu alipoasi mbele za Mungu, Mungu akatoa unabii wa kwanza. 3:15 Mwanzo inasema, Mwanzo 3:15, Mungu akamwambia Shetani ama njoka, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo ambao ni uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Yesu anapomwambia joka uzao wa mwanamke, uzao wa mwanamke hajasema wazao, alisema uzao. Na unapoangalia katika unabii wa Biblia ambapo utasoma katika kitabu cha Wagalatia 4 aya yake ya 4, hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma mwanawe, amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria, ili kusudi awakomboe wao waliokuwa chini ya sheria. Sheria gani hiyo? Sio chini ya amri, waliokuwa chini ya sheria, sheria ambayo ilikuwa imesema ukila tunda hakika utakufa. Kwa hivyo Yesu akatumwa na Mungu, akazaliwa akawa uzao wa mwanamke, atukomboe sisi tuliokuwa chini ya sheria ya mauti, akatupatia uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu akawa ndiye yule mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa msingi wa dunia. Adam tu alipoanguka hivi, Yesu alikuwa tayari akamchinja, Mungu akawa tayari akamtoa mwanao pekee kwa njia ya mwana kondoo. Alipomwaga damu ikawasamehe Adamu na Hawa, ndiposa hukuwaona wakikufa siku hiyo. Mungu akatoa suluhisho, Ufunuo 13 mstari wa 8, akatoa suluhisho hilo, akawavika ngozi yenye ilitoka kwa kondoo hiyo. Ufunuo 13:8. Usijali hata kama uko mbali, nitawasomea tu hapo hapo, usiwe na shaka. Ufunuo ni 13 aya yake ya 8 inasema hivi: na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu kila ambaye jina lake halijaandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa msingi wa dunia. Kwa hivyo Mungu alipoangalia mwanadamu wa kwanza ameasi, akamtoa Yesu Kristo. Na binadamu alipozidi katika uso wa dunia, binadamu akawa wengi, akateua taifa moja liitwalo taifa la Israeli. Israeli wakamwasi Mungu. Mungu akaamua sasa si kumtoa mwana kondoo kwa mtu mmoja, akaamua amlete mwanawe sasa physically, ili wote watakaomwamini huyu mwana kondoo wawe na uzima. Ndiposa akatabiri kupitia kwa nabii Isaya, kitabu cha Isaya 7:14. Isaya 7:14. Yesu akatabiri, Mungu akatabiri kuja kwa yake Yesu Kristo. Kitabu cha Isaya 7:14 inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, naye atamwita jina lake Imanueli. Kwa hivyo Mungu akatoa prophecy, akatoa unabii ya kwamba mtoto mwanaume atazaliwa na jina lake ataitwa Imanueli. Na Emmanuel ni jina la Kiebrania linalomaanisha Mungu pamoja nasi.
Mungu akasema nataka nikaribia wanadamu, nikuwe pamoja nao. Kitabu cha Mathayo. Je, Yesu Mungu ulipotoa unabii ya kuja kutupatia Imanueli iliwahi timia? Ndiyo. Kitabu cha Mathayo 1:20 mpaka 25. 1:20 mpaka 25 inasema hivi: tazama bikira atachukua mimba naye atazaa. Tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake nani? Imanueli, yaani Mungu pamoja naye. Nani huyo atazaa? Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama vile malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe ambaye ni Maria, asimjue kamwe. Hata alipomzaa mtoto akamwita jina lake Yesu. Kumaanisha jina Emmanuel ni jina Yesu. Kwa hivyo hata ulipotimilia utimilifu wa wakati, Yesu akamtuma mwanawe, Mungu akamtuma mwanawe Yesu Kristo, akazaliwa na mama Bikira Mariamu, akaja kwetu, akaja akakuwa nini? 3:16 kitabu hicho cha John inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtuma nani? Ili kila mtu amfanyaye nini? Asifanye nini? Bali afanye nini?
Awe na uzima wa milele.
Asante sana. Yesu Kristo akatumwa kuja kutuokoa. Kwa hivyo Yesu akaanza kuhubiri. Kwanza alibatizwa, akajazwa Roho Mtakatifu, akaanza kuhubiri akiwaleta watu kwa Mungu, watu ambao walikuwa wamekaa katika himaya ya shetani, akaja akawafungua, akawalete kwa Mungu. Na baada ya kumaliza kazi yake, akasema hivi katika kitabu cha Yohana 17 aya yake ya 4. Baada ya Yesu kumaliza kazi iliyomleta duniani, na akajua ya kwamba nitaenda msalabani nimwage dhambi zangu, damu yangu kwa ajili ya taifa nzima, akatoa neno hili 17:4 katika Yohana inasema, mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ulionipa kuifanya. Ama kazi ulionipa nifanye nini? Niifanye. Yesu akamwambia Mungu, nimekutukuza duniani, nimemaliza ile kazi uliyofanya nini? Ulionipa. Na kama Yesu amemaliza kazi, akawaambia wanafunzi nini? Turudi hapo 14:1. Baada ya Yesu kujua amemaliza kazi, akamwambia Mungu kabisa, nimemaliza kazi ulionituma nifanye. Akageuka akawaambia wanafunzi hivi 14:1 mpaka 3, msifadhaike mioyoni. Ndiyo nimemaliza kazi, sasa nataka kwenda. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Yaani baada ya Yesu kuja kutuokoa duniani, akafa msalabani kwa ajili yetu, akaambia Mungu, nimemaliza kazi, kwa hivyo ninakuja nyumbani. Lakini si ninawaacha watu sasa nyinyi ambao mnaniamini mimi, msiwe na hofu. Nimeenda nyumbani, naenda kuandalia nini? Makao. Na nikienda nitafanya nini? Nitarudi. Juzi kumekuja watu wengine wanahubiri hapa kiwanjani, wanasema ati hakuna kwenda mbinguni. Washindwe na washindwe na majirani zao. Kwa nini? Yesu alisema ninaenda kuandalia mahali, na nikisha waandalia nitabeba nikuja naye.
Hapana.
Ati wao sisi tunangojea Yerusalemu ishukishwe na yeye. Wewe, Yesu amesema ninaenda kuandalia nini? Na nikiandalia nitafanya nini? Ili nikuje niwafanye nini?
Tuwe.
Ili mahali mimi nilipo na nyinyi mfanye nini? Ikakuwaje sasa ati anaenda kutuandalia makao, alafu ahame na makao, akuje alafu ai, huyu Yesu. Itakuwa basi si Yesu huyu wetu ambaye tunamwabudu. And that is why hata hawakumuita Yesu. Walikuwa wanamuita Masihi, Yoshua Masia. Mmoja hata nikampata nikamchallenge nikamwambia, wewe unaongea Kiebrania ama ulielezwa? Akasema ninajua. Nikampeleka kwa Biblia ya Kiebrania. Alikuwa anafikiria ni mchezo, nikampeleka kwa Biblia ya Kiebrania. Soma, inasema Yehoshua. Na nyinyi mnasema Yoshua. So kati yenu na huyu Yesu mnahubiri ni nani? So mnaona mnahubiri matope. Jamaa alichanganyikiwa. Tulipokuwa tumeagana tukutane kesho, kesho akajificha. Baadaye hakujua kwamba nilichukua kwa washiriki wake. Na yeye ndio pastor wa hapa. Nikachukua namba yake. Baada ya juma moja, maana alijificha, nikampigia simu. Mimi naitwa Jonah Waitage, mimi ni mkaaji wa Voi. Mimi ni yule jamaa mliongea na yeye sabato fulani iliyopita mkiwa na crusade na ukatoroka hukutaka kumuona tena. Mimi ndio huyo. Uko wapi? Ninakuja Voi saa hizi. Natoka sijui alisema Murang'a. Na mimi ni kiongozi wa hapo, so tutakutana yeye. Kesho nikamtafuta Jumapili tukapatana. Hii kipindi yenye kuna siku ilinyesha kubwa sana hapo town. Tulianza na yeye kitu saa 9 mpaka mvua ikatupata pale. Jamaa akawa anaona ukweli hivi kabisa. Akaona kabisa tutaenda wapi? Alafu mwisho ananiambia mimi sijaona. Nikamwambia ulikuwa umeweka macho mfuko. Yaani tumejifundisha hivi, nikamwanzia zero. Alipoona hivyo ndugu akakataa. Akakataa kabisa. Mvua hata ikakuja ikatufukuza ikasema toa huyu kabisa, huyu haezi amini. Aniamini hata nikaona Mungu ni kama amemwambia toka kabisa, anamfukuza na mvua. Nikaona acha tu aende hivyo. Yaani Yesu mwenyewe amesema ninaenda kuandalia. Yaani sasa baba yako amesema ninaenda Maungu, naenda kununua shamba. Na baada ya kununua shamba nitajenga rooms. Na nikishajenga mama na nyinyi watoto nitakuja kuwachukua. Akaenda Maungu. Siku yenye anarudi na gari atakuwa amebeba hiyo shamba. Ndiposa Yesu akasema naenda na nitarudi tena. Kwa nini tukaongea juu ya Yesu kurudi mara ya pili? Ni kwa sababu ameenda kutuandalia mahali na atarudi tena kutuchukua. Lakini shida ya wengi wanatamani kwenda hiyo shamba ama hiyo mahali Yesu alituandalia, lakini hawako tayari. Jamaa moja, unajua sisi watu wa tumepotelea town, especially kama hujao uko na bahati mbaya sana. Ukitaka kuoa town, ladies mnisikie. Kuanzia nyinyi, mnasikia nyinyi? Bora wewe ni msichana, ladies wote mnisikie. All girls. Bora tu hujaolewa, all girls mnisikie. Unajua saa zingine town ukitaka kuoa, unaenda unaangalia sister fulani, unaenda unamwangalia. Akikuja hapa kanisani, akiimba, my friend, unasikia Roho Mtakatifu akikukumbatia hivi. Kutana na yeye Jumapili. Jumapili ni afadhali, anakuwa nyumbani kwao hawezi kuwa. Kutana na yeye Jumatatu. Unajua carrot? Carrot ya kutengeneza juice ama ya kutengeneza chakula. Amevaa carrot. Unajua spaghetti? Unakulaga spaghetti kweli? Unajua spaghetti? Inakaaje? Inakaa nono hivi, si ndio? Wewe hujui spaghetti? Wewe unajua spaghetti? Inakaa mnono hivi, si ndio? Alafu inakaa flat kama chapati hivi, si ndio? Inakaaje? Hao wasichana unawapata Jumatatu wamevaa spaghetti. Wewe unajua spaghetti? Mpaka jamaa anasema ai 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 ai, heri kurudi usha. Sasa jamaa moja kwetu alirudi ushago akasema nataka kuoa. Akuja anapata kuna rika fulani zimeenda, lakini akapata msichana mmoja. Kuna unajua wale kuna wengine macho inaangalia naga hivi. Unajua sasa ukigeuza macho inaenda yote, inaenda yote hivi. Sasa kuna mwingine inakuja hivi ama nyingine zinaenda. Akuta msichana kama huyo ni kama ameachwa na wengine. Akasema huyu ndio nitaoa. Ndio tusing'ang'anie na wanaume. Ndio asinipe ko. Sasa jamaa alipoongea na msichana akamwambia mbona umenichagua? Akamwambia mimi nimeletwa na moyo wangu nimekuchagua wewe. Akaenda akanunua hii kingo ile ya harusi mnaita nini? Neti. Alafu hiyo neti ilikuwa imewekwa tualama hivi. Tumeteremka mpaka chini. Tunafanya nini? Tunameta meta. Sasa akitembea hivi inameta meta. Akamwambia mimi niko busy na niko town. Na kwa sababu tushamaliza kila kitu, mahali tushalipa, kila kitu tumemaliza, siku ya harusi tutafanyia ta.
Kama Tumaini ama Voi Central. Sasa hii ndio nguo itakutambulisha, maana dereva hakujui. Siku hiyo utakuwa umevaa hii nguo, dereva tu atakuja akupick na kuja. Watu wenu watachukuliwa na basi nitakuwa nimekodisha kutoka kwa kijiji chenu, lakini natuma gari yangu speciali, gari nzuri eh? Gari nzuri inaitwaje? Wasichana hawajui gari nzuri. Maiko, gari nzuri inaitwaje? Ayu, unanidanganya hujui gari nzuri. Inaitwa sema V8. Inakaa nyeusi nyeusi na vioo yote inakaa nyeusi. Mtu ako ndani anakuona, lakini hata ukaribia ufanye hivi, utakondoa macho mpaka kesho na ufanye nini? Akaambia msichana na kutumia gari. Dereva kitu atakujulia ni hiyo nguo. Vaa, hakukuwa na simu. Sasa msichana akajitayarisha, akawa anakaa. Alafu unajua sasa wasichana shida yenu ni moja. Agi, hebu njoo nikwambie. Angalia kanguo nilinunuliwa na jamaa. Ana jamaa wa? Bas, siku ikawa zinasonga. Sasa kukawa na sherehe. Kukawa na nini? Ule mwenye alienda akaonyesha, akakuja akamwambia, naomba nguo yako. Naomba nini? Niendee tu harusi. Mimi ndio escorter, naenda kuescort bibi harusi. Unipe tu siku moja. Akasema haiwezekani. Sitakupatia. Akamwambia tu tafadhali siku moja tu. Ati si mimi ni friend wako kabisa. Akamshawishi, akamshawishi, baadaye akamwambia ukichagua ama iraruke kidogo nitakurarua. Nitakufanya nini? Nitakurarua. Aya, akamwambia nitachunga. Na kwa sababu huwa hao wawili wanaombananga nguo, akaona si vizuri kumnyima, akampatia, akaenda naye. Akaenda kwa ile harusi, akaitunza kabisa kabisa. Alafu unajua escorters, especially best maid, huwa sana sana anaambiwa alale asirudi. Akaekae, akakaa pale, hakuja siku hiyo. So jamaa ule lady akakaa kesho, hai, sasa jioni, oh, labda alikuja usiku sana, labda bado analala, wacha nikachukue nguo yangu. Kufika akaambiwa hajaru. Kumbe huko naye akaambiwa akae siku nyingine mo. Haya, akawa na wasiwasi, hakuna simu, hakuna chochote. Anafika huko anarudi kwao, akikaa kidogo labda amefika, anaenda anataka kwenda kuichukua nguo yake. Imagine akakaa. Ule alipokaa hivyo akagundua rafiki yake katika hiyo group. Hiyo group pia alikuwa anaolewa na akamwomba kwa sababu uko na nguo nzuri uniescort pia siku hiyo. Akaenda akaescort, akasema asi rafiki yangu ataelewa. Akaenda pia ile harusi ingine. Ule alipomaliza, kwa sababu hajui waraka wa nguo, akakaa naye siku mbili akamregeshea. Alipomregeshea, wewe umekaa na hii nguo sana na unajua ni rafiki yako. Sasa ameenda mpaka akapeana mwingine. Sasa aliporudishiwa, sasa akakuja akasema, wacha nione kama imeraruka, alafu nimpeleke. Alafu kakitu kakakamwambia kwa akili, ukipeleka imekunjwa atajua ulienda ukararua ndio umekaa nayo siku nyingi. Sasa kitu nitafanya, heri nivae niende ndio aone haijararuka na bado haijachafuka, bado ni mpya kama vile alivyonipatia. Kumbe siku ya harusi imefika, imesema imefika. Naye jamaa akawa ametuma gari akiwa na picha halisi ya hiyo nguo, kwa sababu dereva walienda na mdosi alipokuwa akienda kununua, anajua hiyo nguo na anajua katika kijiji hiyo nguo haiwezi patikana hata wapende. Sasa alipokuja akamsimamisha gari, tumekukujia. Hey, nini nini, hii ndio nguo ambayo tumefuata. Si mimi, ni rafiki yangu. Hiyo maneno hakuna. Na ile naye kumbe ule naye alipomuona anaona akikuja akakasirika sana, ataniona leo. Sasa anaenda kulaki nguo yake. Anapofika huko anapata msichana wa watu anawekwa kwa gari. Si yeye, ni mimi, ni mimi. Hatukujui, tunajua huyu mwenye nguo na hii nguo ndio tumeambiwa tukujie. Aya, sio hivyo. Mwishowe akaachwa. Mnasema kuna watu wengine mnakuwa mkiishi, unaambiwa Yesu anarudi, wewe unaishi tu. Ndiposa Mathayo 24 nataka kumalizia hapo. 24. Wakaenda akamuuliza, mstari wa 3 Mathayo 24:3 hapo. Inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini? Hii mambo ya Yesu unakuja upesi itakuwa lini? Hiyo ni moja. Na ni nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, maana wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, na watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalia msitishwe, maana haya hayana budi kutukia, lakini ile mwisho bado haijafika. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali na mahali. Haya yote ni mwanzo wa utungu. Nimefika 9. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watajikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana, na manabii wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, uwe ushuhuda, na hapo ndipo ule mwisho utakapofanya nini? Utakapofika. Nimesoma mpaka 15, 14. Yesu akatupatia dalili za kuja kwake na dalili za mwisho wa dunia, akatupatia vitu vitano. Nimevisummarize tu katika vitu vitano. Political. Ya kwanza ni political. Katika hali ya kisiasa kutakuwa na vita, kutakuwa na machafuko ya kisiasa. Anasema mtasikia vita katika mahali mahali, si lazima usikie Voi, lakini ukisikia iko pale Nakuru, ama usikie iko Uganda, ama usikie iko Ulaya, hiyo umesikia. Kutakuwa na matetezi ya political unrest, kutakuwa na vita kati ya taifa na taifa. Hiyo ni hali ya kisiasa. Jambo la pili, ecological science. Ecological inamaanisha mambo katika hali ya dunia. Mtasikia habari za mitetemeko ya nchi, katika mambo ya njaa. Ijapokuwa sasa tunasikia kuna njaa, wengine wanasema hakuna nini, na mwenye anasema hakuna njaa hata hanunuagi chakula, ananunuliwa. Gari yeye hayaki mafuta, anawekewa. Na ni gari hata ukipewa leo, kama wewe ndugu, hata saa hii ukipewa hiyo gari inakufilisisha, haikufanyi ukuwe tajiri, kwa sababu mafuta ya kukutoa hapa mpaka Voi ni heri upatiwe pikipiki ununuliwe mpya. Yaani hiyo pesa yenye inatoa mafuta mpaka kwenda Voi na kurudi, ni heri ununuliwe nini? Pikipiki mpya, kwa sababu tayari hiyo pesa yenye inakunywa ni hasara tupu. Yaani nasema nini? Kutakuwa na njaa. Hiyo ni na mitetemeko ya ardhi. Jambo la tatu, religious world, mambo ya kiroho. Amesema manabii wengi wa uongo watatokea. Manabii wengi wametokea, siwataji majina. Kuna mwingine alitokea, kwanza alianza Jehovah Wanyonyi, huyo akapita. Kukaanza mwingine alikuwa anajiita Zanzibar, akajiita yeye ni Roho Mtakatifu. Mwingine sasa juzi wa Tongareni amekuja akasema yeye ndio Yesu Kristo. Nimeona hata sasa juzi zaidi mwingine amekuja akasema nilipoenda mbinguni niliacha msaidizi Roho Mtakatifu, hamkumuelewa. Sasa mimi ni mwenyewe nimeamua kukuja. Na sijakuja peke yangu, nimekuja na malaika kutoka mbinguni vile nilivyoagiza nikienda mbinguni. Na ili kudhibitisha kwamba ni mimi, nimekuja hata na mama yangu Maria. Hatari sana. Nilipokuwa nikiangalia manabii wengi wametokea, mambo ya religious. Manabii wengi wametokea. Manabii mwingine akiwa ni Awor. Hiyo siogopi. Hata mkiniwekea loudspeaker nikisema manabii wa uongo, nitaanza na Awor. Ambaye Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, naye anasema mtu hawezi kwenda mbinguni isipokuwa maneno yenye ninasema. Yeye mwenyewe sasa hata anashinda Yesu. Akasema juzi juzi ati Baba, Mungu Baba anapokuja anamwambia ati my Lord. Yaani Mungu anamuita Awor my Lord. Alafu sasa yeye Mungu aitwe nini? Mfanyikazi. Shetani ashinde kabisa. Manabii wengi watatokea. Alafu jambo lingine, social world. Nimesema political, mambo za vita na taifa juu ya taifa. Nikaongea mambo ya pili, ecological, mitetemeko ya ardhi, tumekuwa tukiyasikia hayo, na njaa tumekuwa tukiyasikia. Jambo la tatu nikasema religious, manabii wa uongo watatokea. Alafu jambo la nne, social, ndugu watasalitiana, familia zitaanguka. Ukianza kuona saa hizi tuko na vita katika familia, hizo ni dalili za nyakati za kurudi kwa Yesu na ni dalili ya mwisho wa nini? Dunia. Umesikia baba anaua watoto. Mwingine unasikia mama ati amekatakata mtoto kwa sababu amepoteza ama ameenda akakula shilingi 10.
Ukajiuliza, jameni, hiyo ukiunganisha hata shilingi 10 na hiyo inaungana wapi? Hizo zote ni dalili za kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Unapata saa hizi slay queens. Ole wako ukikuwa slay queen. Sitasema wewe ndio utakuwa ukichochea watu motoni, bali wewe ndio utakuwa ukichochewa. Unapata mpaka wa siku za hizi in a social world, mtu anasema kuolewa ni utumwa. Hiyo ni kana kwamba kuambia Mungu kichwa yako si mzuri. Mungu alisema si vizuri mwanadamu niliyemfanya awe peke yake. Unapata naye mtu anasema siolewi ama sioi. Kichwa yako ni mzuri. And that is why hizo zote ni dalili za kurudi kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. La tano, nimetaja political, nimetaja ecological ambayo ni hali ya anga, nimetaja religious ambayo ni mambo ya kidini na manabii wa uongo, nimetaja social, mambo za kifamilia ambazo ninaonyesha kwamba ni dalili ya mwisho. And that is why Yesu akatuhurumia kama kanisa, tumepewa lesoni hii kuturegesha familia katika Edeni. Jambo la mwisho, philosophical world, maadili kupotea katika ulimwengu. Na akasema, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, hiyo utasoma 10 na ngapi? 12, 24, 12 Mathayo. Na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utafanya nini? Na inaposema upendo wa wengi utapoa, sio kwa Kikristo peke yake. Saa hizi binadamu hajali binadamu. Saa hizi nikitoka na t-shirt, saa hizi nimeandika Tumaini SDA Church, nizichapishe nyingi. Nikuje niambie ndugu, ndugu patia washiriki. Niko very sure mke wake atapata ngapi? 5. Dada umesema vizuri. Yeye ajiwekee kadhaa, awekee watoto na wajomba hata wenye wako kanisa. Alafu sasa the remaining asije akaulizwa maswali, anakuja anasema ndugu, nilipatiwa najua na hizi peana. Wewe naye unazishika unajipatia za upendo wa wengi utapoa bila kujali wengine. Wengine watakaa kanisani, wamechoka kanisani, wanasema wacha niende nionje tu kidogo. Namaliza na kisa hiki. Namaliza na kisa hiki kabla ya kufungua Petro wa kwanza 4. Namaliza na kisa hiki. Siku moja pale kwetu, ukijua kwamba sisi ni wakulima stroke wafugaji, natoka katika sehemu la bonde la Ufa. Sasa pale Eldoret, jamaa akaenda akaambiwa, ndugu, ni makambi, tunaelekea makambi, na kwa sababu wewe ni rafiki yangu na kualika makambi, njoo tuhudhurie pamoja na Mungu wetu. Akasema, ndugu, si unajua mimi ni mwenzenu, ninakuja. Ninafanya nini? Ninakuja. Kumbe alikuwa na deni ambalo alikuwa hajakamilisha. Alikuwa na nini ndugu? Deni. Siongee juu ya pesa. Alikuwa amenunua kanyama na inapikwa mahali. Na kwa sababu dume ya hiyo boma haiko, yeye alikuwa ndio dume ya siku hiyo. Na kwa sababu amezoea, alikuwa anataka kumaliza hiyo deni, wamalize jioni hiyo. Alafu sasa ndio aende sasa, hata akianza makambi ya kitubu, at least ile deni amemaliza. Bila kujua siku hiyo itaendaje. Akawa kweli ameenda, kanyama imeenda, vitu mingi vimeenda, amekuwa akinunua vitu mingi mingi. Na kwa sababu alikuwa ameahidiwa siku hiyo uje, ikawa hiyo deni ni ngumu sasa kuanza makambi na kuna deni langu huko. Akaamua kwenda kwa deni. Kumbe ndugu wa yule jamaa, ndume halisi, imekuwa ikijua kuna kindume kingine hapa cha uongo kimekuwa kikikuja kuharibu boma. Na wakawa wanataimia, ni vile hawajai kukapata haka kandume ka uongo. Siku hiyo kumbe walipata timing yao ikaingiana. Jamaa na kitumbo kyake kikakuja, ndume ya uongo kikaingia kikaonekana. Alafu kumbe chakula cha uongo kitapatikana. Jamaa akapikiwa nyama yake vizuri, hakikuliwa sebuleni, kikaliwa chumbani cha ndani. Saa ile wanakula, wametafuta, waliazima nguo Adam. Watu wazima mnanipata eh? Wakawa wameazima nguo Adam za harusi ya Adam, wakazivaa. Saa hiyo hiyo Wanajeshi wamefika, yaani wanaume wamejiset. Tena wako na hasira juu ya boma lao kuchafuliwa. Mwingine amekuja na ile shoka fupi ambalo limenolewa vizuri, linakaa kama V, si ndio? Hapa ni kubwa, alafu na hivi, alafu sasa handle. Mwingine ako na panga, sijui mwingine ako na nini. Wanaume wanne, wawili wakajipanga mlangoni, mwingine akajipanga kwa dirisha ile na mwingine dirisha ile. Ukitokea dirisha sawa, ukitokea kwa mlango sawa. Wawili wakakuja wakasema, shemeji, fungua mlango. Akastuka, fungua kwa dakika chini ya dakika moja, usipofungua, oi, shemeji yangu, kwa nini? Shoka iligongwa kwa mlango ambao mlango ukasema si mimi. Kabla hajataka kufunga mlango wa ndani, wanaume walikuwa wanaingia. Natumai unaangalia picha iliyotokea. Nasema hivi, unaweza siku moja ukafikiria uko mjanja sana. The moment utastep wapi? Nje. Utakanyaga tu nje hivi. Siku hiyo utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Moto utaanza kuwaka. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. Kijana, umekuwa mwaminifu, unakuwa mwaminifu kabisa. Unakaa kanisani, unaenda shuleni, umekuwa mwaminifu, unakuja unapata kijana anakudanganya. Siku ile tu unadanganyika hivi, utajikuta umechelewa kuingia kwenye ufalume wa Baba. Mateso, shida nayo mateso, moto huku ukiwaka, tukimbie baba na mama. 4:2 Petro wa kwanza, Biblia inasema nini? Nataka kumalizia aya hiyo. Petro wa kwanza 4:2 inasema hivi: tangu sasa, tangu lini? Assume huko umesikia chochote kenye tumesema. Biblia inasema hivi, tangu lini? Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu wakati wenu uliobaki wa kukaa hapa duniani. Tangu sasa tusiendelee kuishi katika tamaa za nini?
Wanadamu.
Kama ni disco, wacha nisiite disco, wacha niipatie jina mzuri. Unajua ilibatizwa Kioko, disco ilibatizwa ikaitwa bash. Tangu sasa, kama ni mambo za bash, brother, hata kama ni betting, ile muda ilitosha. Nikusomea ilitosha. 3. Maana wakati wa maisha yetu uliopita watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa, kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu, sorry, na bash za ulafi na vileo na ibada ya sanamu. Hiyo muda ulito, lakini tangu sasa tusiendelee kuishi kwa hiyo. Kama ni betting, kama ulibet mpaka jana, tafadhali ulipoingia hapa na ukasikia neno hii usiniulize betting ni dhambi. Hiyo sina jibu. Ni kama uniulize dhambi ni dhambi, nitakujibu nini Elda? Hakuna jibu. Tayari ushajibu. Dhambi ni dhambi mama. Je, dhambi ni dhambi? Sasa nitakujibu nini na tayari unaniuliza ati answer ni answer. Tangu sasa, kama ulikuwa unagonga wengine shuleni, imeisha. Tangu sasa usiendelee kuwapi. Kama umekuwa ukidanganya nyumbani, kuanzia sasa usidanganye tena nyumbani. Mama, kama ni masengenyo hapa kanisani wala nyumbani, tangu sasa usiendelee katika hii. Brother, unajua kuna shida ingine tuko naye wazee. Unafika nyumbani, umemaliza mahubiri, unafika nyumbani, unaanza kudiscuss. Hey, tuliona jana yule jamaa ni mjinga. Na hawa jamaa wanasikia. Kesho Emmanuel twende kanisani. Siendi.
Ukifungua kichwa chake hivi utasema, anasema siendi kwa wajinga. Kama wewe baba ambaye ninakufuata ulisema ni mjinga, hata mimi siendi kwa wajinga. Kama ni mambo za wamama kufuata fashion, tafadhali muda ulitutosha ule uliopita, lakini tangu saa amesema leo jioni tukienda nyumbani, tangu tusiendelee kuishi kwa hizo za tamaa. Sitaki kutaja hizo tamaa zote zimejaa duniani, lakini tangu sasa tusiendelee kuishi kwa hii muda mfupi ambao tumebakisha. Tafadhalini tuishi tukijua kurudi kwa Yesu Kristo kumefanya nini? Anakuja upesi Yesu Bwana wetu, msafiri mbali na kwao. Alisema dhahiri nitakuja tena. Amina na uje e Bwana, yuaja, yuaja. Yesu, Yesu atarudi sasa, anakuja duniani, duniani. Wasafiri wote watapumzika, Yesu anaporudi tena. Wangapi pamoja na mimi Jona wanasema amina na ukuje sasa Yesu? Lakini ngoja kwanza usiinue. Si unajua tu kuna kitu kidogo Yesu akikuja saa hii itakuzuia. Si hata wewe unajua. Kuna kitu unajua uko nacho ni cha ibilisi. Si unajua ni nini ulisema na ulifikiria jana na bado ni ya ibilisi na hujatubia. Si unajua? Na hicho kitu unataka na kwa bahati mzuri, kwa bahati mbaya. Okay, wacha nitumie kwa bahati mbaya. Na kwa bahati mbaya ukisema amina na uje e Bwana, usikie saa hii parapanda inalia. Unataka kuchelewa? Sitaki kuchelewa. Sasa nataka kuanza hivi. Ni wangapi pamoja na mimi wanasema hivi, Yesu nirekebishie haka kitu kamoja kanisinizuie ukikuja. Hapo sasa usiinue mkono, amka uje hapa. Tuite Yesu kwa ajili ya hiyo. Hainuliwangi mkono. Hiyo ya kusema Yesu, na tutapiga magoti kama mlikataa kuweka floor ni kwa sababu mfuko ulikuwa hujakubali. Kama mlikataa kumwaga maji si shida yangu. Hata nikiulizwa hii vumbi ulipata wapi, hata Yesu alisema, ukisoma Zekaria aliulizwa hizi makovu Yesu uliyapata wapi? Alisema nyumbani mwa rafiki ya.